Kuabudu
Ila
ila ni wewe, ni wewe Jehova.
sina mwingine
Sina mwingine wa kuabudu
wa kuabudu ila
ila ni wewe, ni wewe Jehova.
sina mwingine
Sina mwingine
wa kuabudu
wa kuabudu
ila
ila ni wewe, ni wewe Jehova.
mchana wa leo
Sina mwingine wa kuabudu ila ni wewe, ni wewe Jehova.
wa kuabudu ila maishani mwetu
Sina mwingine wa kuabudu
wa kuabudu ila
ila ni wewe, ni wewe Jehova.
mahali hapa
Sina mwingine wa kuabudu
wa kuabudu ila
ila ni wewe, ni wewe Jehova.
wa kuinuliwa, wa kuabudiwa, wa kupewa sifa,
Jehova, Jehova, Jehova Mungu aishiye.
wa kuinuliwa, wa kuabudiwa, wa kupewa sifa,
Jehova, Jehova, Jehova Mungu aishiye.
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wa kuinuliwa,
Jehova, Jehova, Jehova Mungu aishiye.
sina mwingine
Sina mwingine wa kuabudu ila ni wewe, ni wewe Jehova.
wa kuabudu ila maishani mwetu
Sina mwingine wa kuabudu
sina mwingine ila
ila ni wewe, ni wewe Jehova.
hatuna mwingine
Sina mwingine wa kuabudu ila ni wewe, ni wewe Jehova.
wa kuabudu ila hatuna mwingine
Sina mwingine wa kuabudu ila ni wewe, ni wewe Jehova.
wa kuabudu ila hatuna mwingine
Sina mwingine wa kuabudu
wa kuabudu ila
ila ni wewe, ni wewe Jehova.
ila ni wewe, ni wewe Jehova, ila ni wewe,
Ila ni wewe, ni wewe Jehova.
ila ni wewe, ni wewe Jehova, ila ni wewe,
Ila ni wewe, ni wewe Jehova.
ila ni wewe,
Ila ni wewe, ni wewe Jehova.
ila ni wewe,
Ila ni wewe, ni wewe Jehova.
oh Yesu ni wewe,
Ila ni wewe, ni wewe Jehova.
Baba ni wewe,
Ila ni wewe, ni wewe Jehova.
Mesia ni wewe,
Ila ni wewe, ni wewe Jehova.
Mwokozi ni wewe,
Ila ni wewe, ni wewe Jehova.
oh Yesu ni wewe,
Ila ni wewe, ni wewe Jehova.
Mwokozi ni wewe,
Ila ni wewe,
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba msaada wako. Bwana, tunaomba nguvu zako, tunaomba hekima yako na maarifa yako Mungu wetu. Asubuhi ya leo Bwana, tumeshuka na kunyenyekea, hatuwezi bila wewe. Tawala Roho Mtakatifu, chukua utawala na usukani. Thank you Jesus.
Oh, sharabakata. Yesharabakarabayande. Yesu unaweza Bwana. Ambia Mungu sema nami siku ya leo. Ambia Mungu sema na moyo wangu. Ambia Mungu nimekuja siku ya leo, usinipite. Inua sauti yako mbele za Bwana. Ambia Yesu nimekuja leo, usinipite Bwana mabwana, usinipite Bwana uzima, usinipite Bwana amani, usinipite Bwana baraka, usinipite Bwana kibali. Moyo wangu naja na wewe, moyo wangu nakutamani Bwana, moyo wangu nakungojea wewe, moyo wangu nakuangalia wewe. Baba katika siku ya leo, moyo wangu nakutamani Jehova. Baba sina mwingine wa kuita asubuhi ya leo, wewe ndio chanzo Bwana, Bwana imani yangu Bwana, wewe ndio ukaniumba mfalme. Baba katika sura hata mfano wako Bwana, umeniongoza Jehova Nisi, umeniongoza Bwana, umeniongoza Bwana, umeniongoza Bwana. Imekuwa na mfalme Baba kufika mahali hapa, Baba ni kwa neema yako. Baba kufika mahali hapa, Baba ni kwa neema yako. Baba kufika mahali hapa, Baba ni kwa neema yako. Yesu nakuabudu, Yesu nakuinua, Yesu nakushukuru, nakutukuza wewe. Wewe uliye Mungu wetu, uliye nguvu yetu Bwana. Baba katuahidia kwamba hautakusanya wazee wako bure, hautakusanya watumishi wako bure, hautakusanya kanisa lako bure. Baba nakuabudu, Baba nakuinua, wewe ndio chanzo ya maisha yetu Bwana. Baba jemedari ukatupa Bwana wana baraka tano, Baba ya kutawala, Baba ya kutisha, Baba chini ya jua, Baba ibanda leo, alika uwepo wako, alika nguvu zako, alika uwezo wako, alika moto wako, alika uwezo wako. Akualika Baba, akualika Bwana, akualika Bwana, akualika Bwana, akualika Bwana, akualika Yesu, akualika Baba, akualika wewe uliye msaada wetu, uliye nguvu yetu Bwana, uliye uweza wetu Bwana, uliye nguvu yetu Bwana. Baba ni asante, tunakuelekea, tunakuangalia Baba siku ya leo. Asante Mfalme, Bwana mabwana, Bwana uzima, Bwana wa amani. Wastahili Bwana, wastahili Bwana Yesu, wastahili mwenye nguvu, wastahili mwenye uweza, wastahili mwenye uzima, wastahili mfalme wa wafalme, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Baba tunakuabudu, Baba tunakuinua, Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Asante Bwana kwa mapenzi yako na ushindi wako Bwana, na kibali chako na utukufu wako Bwana. Baba asante, tunakupenda wewe, tunakuabudu tena, tunakuabudu Bwana. Ukapate neema Bwana machoni pako, ukapate neema Bwana machoni pako, ukapate neema Bwana machoni pako, ukapate neema machoni pako Bwana, ukapate neema. Hakuna kama wewe, hakuna nguvu kama yako, hakuna uweza kama wako. Bwana ipanda leo Baba tunakuomba usiwe peke yetu Baba, nakuomba asante kwa nao wanapokuja waliopo Bwana, Baba nakwenda, Baba kutubariki, Baba katwenda, Baba kutuhudumia, Baba siku zote, Baba nakwenda, Baba kutunenea, Baba siku zote Abiri inakuinua, wana mapana, wana uzima, wana baraka, wanaweza, wanaipanda leo nguvu zako zikatembee Bwana, wanaipanda leo, endo kaponye, endo kabariki, endo kainue, endo kakomboe, eta wanao Bwana wa kike na kiume, ama kapate, ama kuhurumia, hata kujenga, ama roho zao, ama siku zote. Nani kama wewe? Nani Bwana wenye msaada, wenye uweza, wenye nguvu Bwana, usaidie Jehova, anyamasisha ama kila kazi wote za giza Bwana, anyamasisha kila utawala wote wa giza Bwana, hautakuwa na nguvu ama siku ya leo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, hakuabudu Bwana. Amen. Holy Spirit, there you are coming, come, come,
Come and
Holy Spirit,
Holy Spirit,
welcome you, Jesus.
we welcome you.
Yeah,
Come and
yeah, come
come and
have your way, Lord.
Holy Spirit,
Come upon the place.
we welcome you to come and
Yeah, yeah, forever.
come and
Come,
Holy Spirit,
oh, come
we welcome you to come and
come, come,
come and
forever.
Holy Spirit,
Come, Jesus.
we welcome you to come and
Amen.
come and
Forever.
Holy Spirit,
Come, Jesus.
we welcome you to come and
Forever.
come and
Come,
Holy Spirit,
Come, Jesus.
we welcome you to come and
Wala come,
tawala, oh tawala, twakualika utawale,
Utawala Bwana Mtakatifu,
tawala, Roho wa Bwana,
twakuhitaji wewe.
twakualika utawale,
Siku zote Bwana, tawala Bwana, twakualika wewe.
tawala, Roho wa Bwana, twakualika utawale,
Mwaka ujao maisha yetu Bwana, twakuhitaji wewe.
tawala, Roho wa Bwana, twakualika utawale,
Mwanzo tena mwisho, tawala,
tawala, Roho wa Bwana,
twakualika wewe.
twakualika utawale,
Usinipite,
tawala, Roho wa Bwana,
tawala usiku na mchana.
twakualika utawale,
Emanueli,
tawala,
tawala,
Roho wa Bwana,
twakuita wewe.
twakualika utawale,
Wewe unatosha sifu.
ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Sababu nina sababu
Nina sababu ya kukuabudu,
siku zote
nina sababu ya kukusifu.
ukiwako
Ukuu wako na uaminifu Ya kukuabudu.
Nina sababu.
Nina sababu ya kukuabudu.
Nanitoa mbali Bwana, nanipeleka mbali kanisa lako.
Nina sababu ya kukusifu.
Hakika
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
haleluya.
Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
haleluya.
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Umenipa uzima wa bure Bwana.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Hakika haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
haleluya.
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Kata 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 kata. Ebe sharababa.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Haleluya.
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
Niongoze safarini Bwana.
Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Oh, nina sababu ya kukuabudu. Manisaidia Bwana.
Nina sababu
Nina sababu ya kukusifu. Asante Bwana.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Ni nina sababu
Nina sababu ya kukuabudu.
ya siku zote
Nina sababu ya kukusifu.
ya kusifu. Hakika
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
nina sababu
Nina sababu ya kukuabudu.
mingi Bwana, sina hesabu. Sababu ya sina hesabu Bwana.
Nina sababu ya kukusifu.
Wahai ni sababu kuu. Kupata kipawa wokovu ni sababu kubwa.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Nina sababu
Nina sababu ya kukuabudu.
Oh, nina sababu
Nina sababu
Ya kukusifu.
hakika
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
haleluya.
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Bwana, Bwana
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
sababu haleluya.
Haleluya, nina Sababu ya kukuabudu.
Haleluya.
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Sababu tele Bwana.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Hakika Haleluya.
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
Haleluya.
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Haleluya.
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako
Na uaminifu.
Ni sababu
ya kukuabudu.
Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu inakuhitaji Bwana, nafsi yangu ina njaa tu kwa ajili yako. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu
Ya kungoja Bwana kuliko
kuliko walinzi
wangojavyo asubuhi.
Nafsi yangu
Yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi.
hakika ya Bwana Nafsi yangu
Yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo
ya kuona njaa kuliko vyote Ya Bwana, ya Bwana, nafsi yangu
Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi.
ya kungoja kuliko vyote duniani. Aliyekupata alipata uzima. Nafsi yangu
Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko
saraba ya ikataka saraba walinzi
wangojavyo
Nafsi yangu
Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko
ya kungoja, ya kungoja, ya kungoja.
wangojavyo asubuhi.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Hafananishwi na kitu kingi. Na wewe Mungu hafananishwi na kitu kingi. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Watoa
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Wewe peke yake
Haufananishwi na kitu kingine.
wewe Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi
siku zote hawezi kufanya Bwana.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi
Shuka na nguvu zako. Sharaba ya ndere bakata
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Bwana nibebe mwisho wa mwaka usiniache peke Niongoze mwisho wa mwaka. Hatua baada nyingine.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Nione wokovu wako na ushindi wako. Nimekataa kuwa mtu wa kawaida chini ya jua.
Baba, haufananishwi Baba, haufananishwi Baba.
na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya ya mapya hayote wanadamu wanamanga waisha kufanya Yesu.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi toa.
Baba baba yanderiba katara baba yande ebo shara baba yanda eke tara baba ya ebe shara baba yanda shakata kadara baba yanda eke tara baba.
Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Worship the Lord, mwabudu Bwana siku ya leo, mwabudu Bwana, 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 mwabudu Bwana. Kila mtu omba, kila mtu mwabudu Bwana. Ambia anastahili, ambia anaweza, ambia anaponya, ambia anaokoa, ambia anabariki. Messiah, the love of God, he worship you, the love of God, he love you, the love of God, he adore you, the love of God. Akupenda Bwana, akupenda Baba, akupenda Bwana, akupenda Bwana. Uliye shujaa wa msalaba, anakupenda. Uliye nguvu yetu na ngome yetu Bwana, anakupenda, anakupenda, anakupenda. Unaweza, unaweza. Asante Bwana kwa ibada leo, asante Bwana kwa uwepo wako, asante Bwana kwa baraka zako, asante Bwana kwa moto wako, asante Bwana kwa nguvu zako, asante Bwana kwa kibali chako, asante Bwana. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Wenye enzi, wenye uweza, wenye uzima. Afungua anga, ibada leo, afungua neema, ibada leo, afungua moto, ibada leo, afungua kibali, ibada leo. Abashuka na nguvu zako, abashuka na moto wako, abashuka na uweza wako, abashuka. Esaya, ekataya, amakaya, eketaka, ambakara. Aba tumekataa Wakristo wa kawaida, utatembea mamlaka hapa chini ya jua, utatembea mamlaka neno lako Bwana. Anasema na dunia haikustahimili abakuwa watu hawa, na dunia haikustahimili abakuwa na mashujaa wa imani. Walifunga hata makanywa ya simba, walifunga hata makanywa ya simba. Bwana mabwana, wenye enzi, wenye ufalme, wenye utawala, wenye kibali, wenye uzima. Unasema hata miali ya moto walizima, hata miali ya moto walizima. Ikataka hata samaki haikuwa meza watu wako mashujaa wa imani, ambaye Bwana ulimwengu haikustahimili abakwao. Atangaza utatembea kwa neema, utatembea kwa mafuta mpaka dunia haitastahimili abakuwa na kizazi aba kama chetu. Bwana wa majeshi, wana uzima, wana amani, wana baraka, wana uweza, wana utu Bwana. Takuabudu Bwana, takuabudu Bwana, takuabudu Bwana, takuabudu Bwana, takuabudu Bwana. Sharabakada, sharabakada, katakata, ebe sharaba. Hatuna mwingine Bwana, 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 hatuna mwingine Bwana. Sharaba yandaraba. Eba sharaba yandere. Yesu unaweza. Tuhudumie siku ya leo, tukemee katuonye na katuinue mfalme wa wafalme. Nasema unastahili Bwana, unastahili mfalme, unastahili mwenye enzi, unastahili mwenye uzima, unastahili mwenye kibali, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Yeah. Unastahili Bwana.
Stahili Bwana, astahili Bwana, stahili Bwana Yesu. Pokea sifa zetu Bwana siku ya leo. Jenga maisha yetu, jenga njia zetu Bwana, jenga hatua zetu Bwana. In the name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, we love you. Lord, we love. Lord, we love you. Lord, we love. Lord, we love. Lord, we need you. Lord, we need. Lord, we need. Lord, we need. Twakupenda, twakupenda, twakupenda Mungu wetu, twakupenda. Ulitupenda kwanza wewe, twakupenda. Upendo mkubwa wewe, twakupenda. Twakuinua, twakuinua, siku zote Bwana, kuinua, twakuinua, twakuinua. Wastahili, wastahili Bwana, asa usiku na mchana wewe wastahili, wastahili, wastahili Bwana wa miujiza wewe wastahili, siku zote Bwana Jesus wastahili. Baba, asante. Tunakushukuru asubuhi ya leo. Umekuja kusikia lako mfalme. Baba katunumie, Baba katunene. Tamani kusikia kutoka kwako Bwana asubuhi ya leo. Tusaidie, unaisaidia watu wako. Kaambia watu wako imetosha, imeshuka mlima Bwana. Chukueni njia kaskazini kwa bahari ya Shamu. Hata walipofika katika bahari ulifanya njia mfalme. Tunasema ni asante. Tufundishe siku ya leo na tuongoze Mungu usiyeshindwa. Tukafikia makusudi yako katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, mtu aseme amen. Tupigie Yesu makofi mazuri tunaposongea mbele. Tusongee viti ya mbele. Ndugu karibu, mtumishi wa Mungu karibu ndugu hapa mbele tu. Songee hilo ya pili hapo, mkae hapo. Amen. Bwana mbinguni atubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hamjakujua chai. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana sababu neema hii tumekirimiwa kubwa ya kuja kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kawaida. Kuna watu wako ICU, kuna watu wako mochari, kuna watu wengine wako manyumbani wanahangaika tu, na wengine tu wako mtaani wakizunguka kule mpakani. Lakini sisi tumekirimiwa neema isiyo ya kawaida, watu wa Mungu. Kwenda kanisani si kawaida. Asendi yote kuinua mikono yako mbele za Bwana si kawaida. Unaongezewa miaka chini ya jua. Yesu akasema mzabibu ile tawi isiyozaa ukatwa, inatupwa katika moto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika tunaendelea na ujumbe wetu asubuhi ya leo ambaye ni ujumbe tunaendelea. Nataka naomba Mungu nimalizie leo ujumbe tunaita Crossing River Jordan or Crossing Jordan, kuvuka mto wa Jordan. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia amen ya mtu. Kuvuka mto Jordan. Amen. Joshua 1:1 ndio tulianzia hapo. Joshua 1:1 ambaye tulianzia hapo kwa Kiswahili. Nasema ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akisema, Musa mtumishi wangu amekufa, basi ondoka, vuka mto uwe na Yordani, uwa Yordani wewe na watu wao wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa ile mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto Firati, nchi yote Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa, upande machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapata kuwa mtu yote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Bwana abariki neno lake asubuhi ya leo. Amen. Nimefundisha mambo mengi kuhusu kuvuka mto Jordan na nikaelezea mambo mengi na nikasema ya kwamba Joshua hakujua kama ni yeye atapeleka Israeli nchi ya ahadi. Alitembea na Musa na akakaa na Musa miaka mingi. Alijiunga na huduma ngali kijana Joshua, na akawa anatembea akifanya kazi ya Mungu na Musa. Joshua alikuwa mtumishi wa Musa, naye Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Na alipokufa Bwana akamwambia, sasa wewe uliyekuwa mtumishi wa Musa, kutoka leo utakuwa mtumishi wangu. Na wewe utakapoenda na kupatia watu hawa ahadi yao. Unajua chochote ambacho unahitaji chini ya jua, kuna mtu ambaye Mungu ameandaa katika maisha yako akufikishe mahali ambapo unataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye ameandaa, kuna njia ambayo Mungu amekuwekea ambayo unapaswa ipitie ili ukaweze kuingia. Unajua katika maisha kuna kitu kinaitwa two kinds of destiny, aina mbili ya hatima. Sema hatima. Sema hatima. Hatima ya kwanza inaitangwa natural destiny, ama hatima ambaye ni ya kawaida. Hatima ya kawaida natural ama ya asili ni kuishi ile maisha waliotangulia wewe wanakaa na wanaishi vile walienda, vile walifanya, vile waliendelea. So ile inaitangwa natural destiny, na haiwezi kubadilisha maisha ya mtu. Unakaanga tu vile wengine walikaa, unamalizia vile watu walikuwa wanamalizia, unaenda viwango ya masomo aliyefika, unafika hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ile pesa alikuwa naye unakuwa na hiyo tu. Lakini wengine itangwa divine destiny. Divine destiny ni hatima ya kiungu ambaye Mungu amekuwekea kabla hujaumbwa kuja duniani, alikuwa amekuwekea. So until you enter divine destiny, ama until you connect divine destiny, maisha yako itakaa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo divine destiny Ama hatima ya kiungu ndio inafanyanga mtu anafanya ama anasababisha anatenda yale Bwana amepanga katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niweke kitabu ya, weka kitabu ya Yeremia 1:1-4. Hebu sikia huyu Yeremia ambaye hakujijua na hakuelewa kile Mungu ameweka katika maisha yake. Nasema hivi Yeremia 1 sema, neno la Bwana lilijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. This one is what we call a natural and divine destiny. Hatima ya kiungu, hatima ya kiungu. Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Unajua sometimes tunakaa kama kwamba Mungu wetu hatuelewi, na ni kama sisi hatujui, na nyingine tunaakti kama naitwa nini, wanaalamu katika ufalme wa Mungu. Wanaalamu. Nasemanga ya kwamba hata kama dunia ingehitajika ungekuwa peke yako duniani, bado Kristo angetumwa haje akomboe maisha yako. Maana ilikuwa njia peke yake ya mwanadamu kukombolewa chini ya jua. Anaambia sasa, si kabla haujaumbika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. I ordain you. Tuendelee sema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Na nyingine Yeremia, this is your destiny. Niweka kizungu, nimekuita ili uwe nabii wa mataifa. Na mpaka tufike njia ya kuunganika na Bwana, hatutaweza kuelewa ama kuingia kwa hatima ya kiungu katika maisha yetu. Nasema, before I form you in the womb I knew you. Before you were born I satisfied you. I ordained you a prophet of nation. Yeremia, wewe si mkulima. Yeremia, wewe si mwalimu. Wewe si mwanabiashara. I have ordained you. Sema Bwana Yesu, nisaidie kuelewa kile ambacho uliniordainia kuwa chini ya jua. Nimekataa kubahatisha maisha chini ya jua. Nimekataa kubahatisha kazi chini ya jua. Nisaidie na ukanipeleke nikafanyike kile ambacho uliniumba niwe. Bwana asifiwe. Nakuta leo uko na biashara Kisumu, kesho uko naye Kongowea Mombasa, kesho umeenda Zanzibar, kesho ingine si umeenda Meru, umesikia ndio Meru wamepata bonus ya kahawa, umekimbia huko. Mara nyingine umesikia Wamasai Narok kuruhusu ngano, unakimbia huko. Yaani uelewi maisha, yaani uelewi chochote unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata nilikwambia, ukishajua ile kitu Mungu amekuordinia kufanya, hakuna mtu enjoy maisha kama mtu kama huyo. Ukijua this is your channel. Hii ndio njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka ufike ili ujue kweli hii ndio channel yangu, it will take time. Utahitaji Mungu ama uhitaji watumishi wa Mungu. Mhubiri mmoja kwa Zimbabwe alienda kwa TB Joshua amuombee biashara, kwa maana biashara mkubwa sana. Kaenda amwambia nataka amuombee apanue biashara Europe, Marekani. So alipoenda kwa TB Joshua, TB Joshua akamwambia kwamba you are not a businessman, you are a pastor. Jamaa akashuka. Ambia you are a pastor. Akamwambia rudi nchi yenu uanzishe huduma. So jamaa yeye akachanganyikiwa, maana ana biashara na vitu zake anafanya, ni mkubwa nchi Zimbabwe biashara. Baadaye ameenda saa hii katikati ya Afrika walio na makanisa makubwa ni mmoja wao huyo jamaa. Umenielewa? Kitu kingine ya pili, haitoshi kutambua kile Mungu alikuweka ufanye. Jambo lingine ya pili, lazima ujue ni wapi anataka uende. Umenielewa? Wengi wetu hapa ni kama Jona. Tunaelekea Tarshishi, na tumetumwa wapi? Tumetumwa wapi? Nineve. Tunaelekea Tarshishi. Ndio na katikati, maana umeelekea, maana umeenda mahali Mungu unataka uende, unasema mimi naenda kufungua biashara Kisumu, unachukua loni, unaelekea. Ukiwa njiani, hiyo pesa yako inamezwa na samaki. Inabidi urudi mahali ulikuwa unaishi, maana ndio mahali watu wanakujua. So kuna watu ambaye you must know ile position Mungu anataka mahali a certain location. Naambia watu wa kwamba Mungu yuko kila mahali. Hapana, Mungu ako mahali amekutuma. Umenielewa? God is not everywhere. Mungu ako mahali amekutuma. Mahali amekutuma hapo unakutanga amekungojea. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ndani yao uwe convinced na confirmation. Nilipokuja Namanga mimi sikupenda kuja Namanga, lakini nilipokuja Namanga nikamwambia Mungu nataka nionyeshe vitu kadha kama ni umeleta Namanga. Nikampatia mtihani ya kwanza. Nikamwambia Mungu, hata ilikuwa asubuhi moja, nikamwambia Mungu, nikamwambia Mungu fanya hivi. Nikamwambia Bwana, najua tuko live. Kuna vile naona ukifanya kijana. Kuna vitu naona ukimute nikiongea, niona ama si hivyo? Haya, wewe ncha. So sometimes hata mahali unafanya biashara. So ambie Gideon akamwambia Bwana kwamba kama ni wewe Bwana umeniita nikaokoe Wafilisti, nikiamka kesho nikute huku kwingine hakuna maji, ngozi peke yake ndio iko na maji. Hebu tuwekee kitabu ya Judges. Tuko Bible study hii, tuna haraka masaa ikiisha tuingie main service. Judges chapter 6. Waamuzi. Kila mtu aliamua vile alivyotaka. Waamuzi. Chapter 6 verse. Acha nikuonyeshe kidogo. Verse 36. 36. Kwa Kiswahili. Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa ni wewe utatuokoa Israeli kwa mkono na mkono wangu kama ulivyosema. Hebu turudie tena, haija sound vizuri. Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utaokoa Israeli kwa mkono wangu, yaani Mungu ndiye unanituma nikaokoa Israeli kama ulivyosema, tazama nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, Na kama ikiwepo umande juu ya ngozi tu na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo utakapojua ya kuwa utaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Ikawa hivyo, kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaikamua ile ngozi, akautoa ule umande katika ile ngozi, bakuli nzima la maji. Ile akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu na kuomba. Nijaribu kwa nguvu, nijaribu kwa ngozi hii mara hii tu. Sasa ngozi tu na iwe kavu, na uwe umande juu ya nchi yote. Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ile ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwa na umande juu ya nchi yote. This man alijiona vile Israeli wameteswa, vile wamepigwa, vile wameonewa. Sasa Mungu anambia nenda utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Akasema mimi niende aje? Where is the confirmation? Unajua haikuwa rahisi Musa kurudi kwa Farao. Haikuwa rahisi. Kama angeona ishara ile Mungu alimuonyesha kwanza ni fimbo ikawa nyoka, Musa anakuambia nirudi kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna levels za vitu you cannot endure until you see the evidence. Mpaka uwe na uhakika. Kuna vitu wewe ukandea. Unanipata? Lakini kama uliona watu wanaomba vipofu, hata Bwana soli mingi semanga eyes open, mtu anaona ameona. Sema inuka wewe chakimbia. Is a level. Bwana Yesu asifiwe. Unaona watu ambao wanafanya deliverance, sasa naakisha moto hapa. Naakisha moto hapa. Unaona vitu, yani maana ana hakika. Maana Gideoni alijua ninapoenda kwa Midiani nahitaji hakika ya Mungu. Sema Bwana Yesu, nipatie uhakika ya biashara yangu, nipatie uhakika ya mahali niendapo. Nimekataa kupapasa maisha kama kipofu, nimekataa kupapasa biashara, nimekataa kupapasa huduma. Bwana, nifungue macho na unipe evidence katika maisha yangu. Amen. Siku moja tukiwa tu hapa, kuna mshirika mmoja alipotea kazi siku nyingi. Hadi nilipokuja hapa siku moja kwa nikamwambia Mungu, kama mtoto ni madhabahu Jumapili umlete. Na usipomleta Jumapili nitajua sio madhabahu. Na sitamwombea tena. Story yake nitamalizana naye. Sasa tukiendelea Jumapili nikaona ameingia. Nikajua hata akapotea miaka 5 kwa hii kanisa. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Ni wai alikuwa ameenda church nyingine. Sasa akawa anaambia mke wangu sijui nikiwa huko bado pasa naota na pasta akinikujia, nikiwa unajua vitu zingine unajua kuna vitu hata naambia wachungaji, lakini hiyo si kama utaamini wewe. Kuna vitu level unafikanga unakuanga spirit. Wewe si mtu tena, spirit. Unakuwa roho. Hizi vitu ni za wachungaji. Najua wewe utaelewa vizuri. Yaani unakuwa kwamba wewe si mtu tena. Yaani unakuwa spirit, unaweza tembelea mtu akiwa South Africa, mtu akiwa Namibia, mtu akiwa, kuna siku nimeshuka Meru hivi, mtu mmoja akaniona akaniambia naota ama sio? Nikamuuliza, nikamwambia usiku naota ukiwa Meru. Na nimeshika saa hiyo tu hivi. Anambia na tukaongea na wewe, ukaniambia nimekuja, na saa hiyo nimefika tu hivi tukakutana na yeye. Unaelewa? Is a level. Anaambia mke wangu nilikuwa naota pastor. Anambia rudi kanisani, rudi kanisani. Na mimi nilikuwa namuombea tu. Umenipata? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizo vitu zinakuja kwa sababu gani? Kuna unganiko yako na mchungaji wako. Amen. Unganiko yako na mchungaji wako. Sasa Gideoni anamwambia Bwana nipatie uhakika. Nimekataa kubahatisha kwenda kutumika. Nipatie uhakika. Na jamani uhakika sasa akaenda akiwa na ujasiri. Hebu rudi nyuma kidogo. Tuende mbele kidogo. Hebu si kama ni hapo nyuma kidogo. Mbele, mbele 41. 41. Zamani. Imeisha. Imeisha. Haya, kuna kitu nilikuwa natafuta mahali. Achana naye. Acha nirudi kwa ujumbe wangu. Bwana Yesu asifiwe. So nilisema when you cross, ukivuka Jordan, nafuria kitu kinaitwa Jordan. Tumetoka katika kitabu cha Waamuzi. Mahali ambaye nilikuwa nafundisha aina ya hatima yako ama destiny yako. Joshua akaambiwa sasa Chukua nafasi. Wewe ndio utakayefikisha watu wao kwa hatima yao. Nimewatoa Misri na Musa amekufa. Sasa inuka, peleka wao katika level nyingine. Sikia nikwambie, hata kama boma yenu ilikufa yote ikaisha, mahali ambapo mliachiwa ni makosa vizazi vingine wakuje wakute bado mko hapo. Umenipata? Wazazi wako walikuacha kashamba ka eka 5. Na umekuja tu hivi ukaendelea, umeondoka na eka 5. Badala uweze kusema ya kwamba watakuta nimeongezea ingine, nikaongezea ploti, ni zana hela, ni makosa. Mahali wazazi wako walikuachia, bado kizazi yako ikukute hapo hapo. Sema Mungu nisaidie. Sema Bwana nisaidie. Sema nimekataa. Sema nimekataa mahali niliachwa na wazazi wangu, vizazi vyangu hawatanikuta hapo, hawatanikuta hapo. Amen. Hata kama mlizaliwa walikuacha kwa mtaa, nyumba ya kukondisha, hakikisha utainuka level ya kujenga boma yako. Bwana Yesu asifiwe. Pasa sina pesa, nyumba yangu na pesa. Pesa yangu na nini? Tafuta Mungu, utapata nyumba hata bure. Watu wanapeana mpaka nyumba bure. Watu wanapeana mama shamba bure. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta Mungu. Ukimpata utaona njia ivuka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine hata wazazi wetu kile kiliachwa ndio walimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Maana nasema ya kwamba mtu, nikwambie siku nyingine hivi, ukitaka kujua kwenu kama kulikuwa na watu wabaya ama wazuri, maana nasema ya kwamba mtu mwema huachia wana wanayeurithi. So ukitaka kujua kizazi ile kuwa mbele yako, ni nini umekuta kwenu? Ujue wale walitangulia ni magaidi na marukainda na marushababu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani muunge kitupu nilitangulia kwa familia yenu. Watu wasia, yaani unapita maana unasikia, unajua shamba ilikuanga yenu. Paka yaani wewe unajua unaweza amua hata wale kufufua mtu kaburini umpige makofi. Unajua hivyo? Maana unaambiwa shamba ni yenu saa hizi inatoka bilioni 1, 1B. Naambiwa hii ilikuwa babu yako. Babu ya babu yako. Sasa hiyo ndio highway inapitia hapo. Sema mimi nitaleta tofauti. Nitaleta tofauti katika jina la Yesu Kristo. Nisema when you cross Jordan, spirit of dominion, unachukua roho ya kutawala. Roho ya nini? Ya kutawala. You begin to rule. Joshua 1:3 nasemaje? Every place the sole of your foot shall tread upon, that I have given unto you. Kila mahali nyayo za miguu yako itakanyanga, nimekwisha wapatia. Sema nimepewa na manga. Sema na manga, kanyanga, sema na manga. Nimekanyanga, nimepewa na manga, nimepewa Kajiado County, nimepewa Tanzania, nimepewa Uganda, nimepewa Asia, nimepewa Marekani. Mimi nimepewa ahadi ya Bwana iliyojuu maisha yangu, ninapokea. Ukitaka kwenda mbali, just have a vision. Have what? Vision. Vision brings provision. Bwana Yesu asifiwe. Maono huleta utosheleshaji. Provision. Una maono yote inaletanga utosheleshaji. As long you don't have a vision, hautaipata utosheleshaji. Uko na picha ile kanisa tunataka kujenga, uko naye? Iko kwa hii laptop, iko gani? Haya, weka rusha, weka rusha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko hiyo. Haya, sasa tafuta. Kuna vitu mnapaswa kuwa kwa folder fulani mnaweka hapo, tunakaanga hapo. Bwana Yesu asifiwe. As long hauna maono. Unajua Mungu aliuliza Musa aje, ni nini uko naye? Ni nini? Jamaa na kafimbo peke yake. Nini uko naye? Mwanamke ule Mshunami aliulizwa na Elijah, nini uko naye? Akasema nina kachupa ya nini? Ya mafuta kandogo. Sasa you have nothing. You don't have a fimbo, you don't have a vision, you don't have a dream, hauna hata nguo. Pastor, mimi nangojea tu. Nikitembea nikinyata nyata. Na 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 na.
Mimi nangojea tu pastor parapara ipigwe niende mbinguni. Hai, itapigwa basi. Bwana Yesu asifiwe. So maono ndio inaletanga chochote una imagine, wacha nikwambie. Maono ni kama simako, ni kama nini? Magnet. Sio uko na maono na kuambia vitu najivutanga yenyewe. Unanielewa? Lakini kama una maono na kuambia ukweli, utakufa bila kufikia chochote katika maisha yako. Siku moja mtoto ananiambia, akaniambia mimi nataka kununua TV, nataka kununua screen kanisani, nataka kununua screen kanisani. Nikamwambia sasa hii mimi sitawezi. Sasa tukaenda mahali kushare na mtu fulani. Nikamwambia mimi hiyo screen iko pande. Ananiambia mimi nina screen nyumbani. Sio kuja uchukue. Unaelewa? Maono huleta nini? Kutosheleshaji. Na ndio nikaenda hata siku sasa tulienda saa hiyo hiyo tu nikachukua. Maana mtu akikwambia kitu atakupatia, kimbia saa hii asubuhi kaona mashetani hajamuingia. Ama uchawi wa kwenu hujakupiga. Unajua kuna uchawi wa familia uruhusiwi watu kupewa vitu. Kuna uchawi wa uruhusiwi watu kupewa. Hata ukipewa niambia mke wangu siku moja nikamwambia anaitwa nani? Yule mwanamke alikuwa gavana wa Kitui, Ngilu. Nikamwambia kuna mtu alikuwa nuksi kama Ngilu. Ngilu akipewa ministry yote scandal. Juzi akachoma gari za Wakikuyu, watu wakaandamana. Akachoma masimu makaya nani. Yaani unakuta mtu nuksi ni kiongozi akile nuksi, akila mahali akila nuksi, kila kona akila nuksi. Sema roho ya nuksi nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Umepata? Kama mmekosa, haya tuirushe basi. Bwana Yesu asifiwe. So ndo unatawala. Unafanya nini? Unatawala. So the moment unaingia, haya ndio hiyo sasa. Sema pesa kuja. Sema vioo kuja. Sema simiti kuja. Sema mawe kuja. Sema pesa ya fundi kuja. Sema njoo popote ulipo, tunakuita. Aliye na msumari tunamuita. Aliye na simiti tunamuita. Aliye na mawe tunamuita. Aliye na viti, pesa ya fundi tunamuita. Haleluya.
Wewe siku moja utakutaja kwa kama hii Rhema Word of Life Headquarters. Sio itakuwa Nigeria, South Africa, Korea na I don't know. Lakini this is our vision. This is our vision. Kwa maana sasa mtu atokezea hapa akuulize, nataka kujengea nyumba inakaaje? Sasa mwambia twende kwa mama fulani kaangalia nyumba yake na siaka nipendeze sana. Ukienda unakuta huyu mwenyewe amefunga nyumba ameenda kazini. Ambia unaona mabati nafikiri amekula 300. Hiyo angalia mnachungulia kwa fence. Kabla sijafanya kitu mimi naita fundi anapiga mahesabu kwanza. Anapiga mahesabu, namwambia niachie hiyo. Sasa mimi nabaki nikiomba. Umenielewa? Anything. Napiga mahesabu. Nabaki nikiomba. Bwana Yesu asifiwe. Ne mahesabu. Wewe baki ya kuiomba Mungu tenda hii. Mungu. Na kweli unaona kwamba anafungua njia ambayo ungedhania. Ungefikiria. Where there is vision, there is provision. But when you lack provision, your vision will become like a television. Usipoona utosheleshaji, maono yako itakuwa kama TV. Unajua TV, unaona uko na njaa, unaona mtu akipika kwa TV nyama. Hata harufu yenyewe unasikia harufu mpaka kutoka kwa screen. Harufu unasikia. Hai, na nyama ni tamu. Kwa sababu sasa maono bila kutosheleshaji inakuwa kama kwa TV. Mpaka unasikia harufu ya kachumbari na ipo kwa TV. Kwa TV. Na umekaa kwa nyumba yako hii. Hai, inanukia vizuri. Na you are alone. Bwana Yesu asifiwe. So you need a vision. Na hiyo vision, that's a provision. Jamaa mwingine ameombewa na pastor moja, akamwambia anataka kwenda kusoma university na hana pesa ya mzazi. Akamwambia nenda kuona hata shule vile inakaa. Jamaa amechukua gari mbali, akaenda akafika. Alipofika kwa gate jamaa akakaa hapo. Sasa anaangalia shule, nitaingiaje? University. Sasa akiwa hapo, jamaa moja tajiri sana ameleta mtoto wake shule. Alipofika gate akamuuliza, where is the administration block? Anauliza huyu jamaa ambaye pia ni mgeni. Huyu jamaa akamwambia utapita hivi upite, na jamaa yeye ndio shule. Akamwambia si uingie basi kwa gari twende utuonyeshe. So jamaa akaingia nini? Na ujasiri kama nini? Unajua uonyesho wa mtu ambaye ana unabii wa Mungu. So jamaa yeye ameenda. Alipofika wakiwa njiani, Ule mzee ambaye ni tajiri kijana, kumbe anajua na mwalimu mmoja hiyo, lecturer mmoja hiyo shule. Wakidrive hivi, yeye akaona mwalimu akija. Akamwambia simamisha gari, simamisha gari. Akamwambia driver, wewe simamisha gari. Akafungua kioo. Akamwambia mwalimu, habari ya leo? Unaendeleaje? Akamwambia nimeleta vijana wangu shule. Leta vijana wangu shule. So mwalimu akamwambia, I can serve you, I can serve you. So walipoenda pa block administration block ya shule, wakashuka kijana huyu jamaa na kijana huyu mwingine barabarani. So ule mwalimu akashika huyu jamaa mkono. Huyu alienda shule na mtu yote. Alipofika akamwambia, umekuja kusoma usajili? Akamwambia eh. Huyu jamaa akamuuliza, kumbe unakuja kusoma? Akamwambia eh. Huyu jamaa akamwambia, mhudumie. Ndiye alihudumiwa kuwa kwanza. Na jamaa akalipa pesa ya semester yote. Na akamwambia, this is my account. This is my number. Anytime kama kuna shida nipigie. Lakini aliombewa na mtumishi wa Bwana. Akaambiwa nenda hiyo shule ukaone. Sasa mimi nataka kujenga nyumba kwa Marona. Si wewe kwa utembea kwa Marona, ukitembea ukiangalianga. Tembea tu ukiangalianga. Sasa na hii nyumba inaweza kuwa nzuri hapa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna system ya kuja shule ambayo nimeipenda. Watoto wana graduate wanavalishwa ngao. Ni kupatiwa roho ya kugraduate chuo kikuu. Kitambo tulikuwa tunaitwa tu, Jediel Kaimenyi, shika kalamu. Kama Njoroge, shika pencil. Yeye Njoroge, sijui Joshua fulani, shika sijui kisu. Hakuna keki. Na ukienda sikiza. Na ukienda nyumbani, kwani kuna mtu ana haja na wewe? Oh, nani? Ati mzazi anakuja kuuliza ulikuwa namba ngapi? Nani akuulize? Nani ana muda wako wewe kuuliza? Toa nguo, mmefunga shule hii. Toa nguo haraka. Endelea mkalimie kahawa. Katafute ng'ombe majani. Hata swali ulipata nini shule? Hakuna la kuuliza. Na unangojea mtu aperform shule. Wapi? Mungu asamee wazazi wa zamani na wahurumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali. Nilikwambia juzi, nikwambia kwamba dominion give you honor. If you want to be honored, kama unataka kuheshimika, wewe na mamlaka, uwe na utawala. Ulimwengu hata kama watu hakujui, ukianza kutawala ulimwengu wa roho, hata siku moja nilienda lunch hour mahali sitasahau, kulikuwa na mkutano wa Mbonke 2013 Uhuru Park, ndiye mkutano yake ya mwisho Afrika, si Afrika, Kenya zamani. Alikuwa ameleta jamaa anaitwa Daniel Kolenda, ndiye sasa alichukua nundume ya Sifan. Nikaenda. So tukakoa na kitu cha fire conference asubuhi Uhuru Park. Tukasoma. So tulikuwa tuna break, tunaenda lunch, tunarudi crusade jioni. So nikasema maana kuzunguka town ndazunguka nichoke, hata niende church fulani lunch hour. Town tu hapo nikasikia vyombo nikaingia. Akaa ni hall kubwa imejaa watu. So mimi nikakaa nyuma huku. Sitaki story mingi. Ule jamaa alikuwa anahubiri. Akasema nataka mtu kutusomea Biblia. So watu wote wamenyamaza. So akana point akasema ule mtu ako pale nyuma, hebu wewe soma Biblia. Sasa mimi na niko kule kwa ile mti ile. Ile na madhabahu iko kama huko. So nikasimama. Akasema soma siki za Mika ngapi, sikumbukangi vizuri. So nilipopewa microphone akasema tusome Mika. Alisema kwa simama, wacha kwanza. Usikie mtu ni pastor, aliambia watu hivyo. Huyo mtu ni pastor. Usikie sauti hiyo. Hiyo ni mchungaji huyo. Akauliza, "Are you a pastor?" Akamwambia yes. Akamwambia ndio maana nimekuwa appoint. Katikati ya watu. Kwa nini? Ukiwa na roho ya kutawala hauwezi ukazikwa. Hata mahali wengine watambuliki, wewe lazima utambulike. Na kuombea Bwana, pokea roho ya kutawala. Mahali wengine walikataliwa, ukakubariki kama Yusufu. Tawala mataifa, tawala makabila, tawala kwa watu wote, taifa la Kenya, tawala kibiashara, tawala kimasomo. Haleluya. Sikia wewe ni mchungaji sauti yake. Bwana asifiwe. Tani nyingine nimalize haraka. Ya pili niseme ya kwamba when you are crossing Jordan, you see the spirit of opposition is over. Roho ya upinzani inafikanga mwisho. Roho ya upinzani. Sikia nikwambie, kuna watu ukivuka Yordani, roho ya upinzani inafika mwisho. Kuna, sikiza vizuri nikwambie, kuna watu wana upinzani mpaka hata akiwa amekufa inasemekana hatazikwa mpaka alipe madeni ya watu, hata siku hiyo shamba si yake, hata zikwa sio ya kufanya nini. Una vita mpaka ukiwa umekufa.
Unainuka mpaka kiwango ambacho unakuta mdanda amekaa vizuri, ameandaa siku ya harusi na imefika, wanaimba wanangojea bwana harusi haja mchukue kwa ajili ya upinzani. Mzee anazima simu na anapotea. Nanielewa? Upinzani. Na acha nikwambie kitu moja, adui anayetufuatilia never surrender. Ni Wakristo surrender na relax. Our enemies never surrender. Lazima ujifundishe kuwapiga siku zote mpaka ni pasa, mpaka ile siku utaona umefunikiwa duniani. Nenda wengine. Mpaka siku ya mwisho. You fight mpaka angalia maandiko yanasema kwamba na Musa alipokufa, shetani akaja kuchukua mwili wa Musa aliyekufa. Unahitaji nini kwa Musa? Maiti na kuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Sema kila vita wazazi wangu iliwaweka chini na ikawalemea kwa maisha yangu, haitaniona. Nimeikomesha, nimeiangusha kila vita ya umasikini iliyowalemea, haitaniona, haitanipata. Nimetangaza uhuru wangu na baraka zangu in Jesus name. Bwana asifiwe. Jordan. Cross Jordan. Opposition. Upinzani unafika mwisho. So Joshua 1:5. 1:5 nasemaje? Yaani unakuta vita imelemea mtu hata akiwa mwerevu anakuwa mjinga. Nimetoka juzi nilikuwa naambia mke wangu. There's another lady. Alikuwa mwerevu sana akiwa shule. Na mimi nilijua kuna watu wanaangalia kuna hizi hawa hata Afrika si iwatoshei kile ambacho umebeba. So imeitwa juzi, alimaliza shule, yeye hakuna kazi alipata. Na ana degree yake tena nzuri ya mahesabu. Tena degree ya mahesabu ndiye pata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaombea. Juzi akapata mtu mahali. Akamwambia nataka tuwe partners. Tukodishe ma B&B kule Mombasa, tunakodisha watu. Na mimi nita sponsor everything. Huyo fadhili, mfadhili, huyo partners. Huyo ameenda huko Mombasa, wakafanya kila kitu. Nini? Siku ya kufungua nikamwambia mimi hakikisha umenipigia simu nikuombee. Kanipigia simu nikamwombea na akatuma sadaka ya maombi. Maana ukiombewa kitu yote ambayo utoe sadaka, maombi hiyo haiwezi kusaidia. Unajua kuna kitu dini ni mbaya sana. Sikia nikwambie, kuna nafasi maombi ambayo ifikangi na kuna nafasi ambaye sadaka hupita maombi. Unanipata? Umenielewa? Maandiko yanasema hivi. Si maandiko. Na ulisanga hivi. Mbona Mungu hakutuombea tuokoke? Aliamuru kutoa sadaka. Na ni Mungu ambaye hujibu maombi. Angetuombeanga. So mimi nikamwombea. So juzi akaniambia nilipata mtu wa kuchukua hii BNB 7 days. 7? Nimepata mwingine nasikia anakuja anakaa 1 month. Nikamwambia bado utajenga mpaka usimekodisha hiyo, utajenga mpaka zako. Mpaka zako. Bwana Yesu asifiwe. So saa nyingine jamani watu wa Mungu, ni lazima ujue umepewa roho ya kutawala. Unajua unaweza kuwa uko na kitu lakini hujui. Bwana Yesu asifiwe. Hebu una kitu na hujui. Kabisa na uelewi. Lakini kuna kitu Mungu amekupatia. Nasema mimi si kama fulani. Na imagine wewe ni bora hata kuwaliko wote. Unajua Samuel alipoenda kwa nyumba ya Jesse, alianza kuchukua vijana ambao wamesimama vizuri. Wana mama Sakiro, maana walikuwa katika kambi, walikuwa wanajeshi wa Sauli. Daudi alikuwa anajua mimi si kama hawa, hawa ni mandugu zangu wako jeshini. Kumbe si mwanajeshi, ni mfalme. Umenipata? Bwana Yesu asifiwe. Sema majamaa wana mashoka vizuri, wanakula jeshini, jamaa anakimbizana ndugu na simba mtaani na ndikidiki. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe ndiye atakuja kuwatawala hao ndugu zake.
Lazima ujue kile kitu ambacho Mungu amekupatia. Kitu asikia nikwambie kitu kingine. Ile kitu nafanyanga watu wakose kufikia mahali Mungu anataka wafikie. Kitu ni watu kujidharau. Kufanya nini? Kujidharau. Tena sana. Unakuta hata kama uko chini. Unajidharau, unasema mimi sasa nililaniwa, maskini wa Mungu, sijui nini, nilikaa, nikaenda. Unakaa mtu anakupatia story hivi, unajua huyu ndani yake hakuna uhai. Hebu nikuwekee mtu mmoja. Weka kitabu ya hasa ni wapi huko nimeenda. First Kings 17 verse 10, I think so. Wafalme wa kwanza. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mikono mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa, mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tule tule. Yaani mtu si amekufa. Hata kama ako hai. Hiyo inaitwa walking dead. Walking ama dead walking. Sijui. Ndani wewe ulikuwa shule juzi. Walking dead on dead walking. Walking dead good. Ndio maana tuliwapeleka shule. Mtasaidia kizungu. Walking. Yaani unasikia, yaani mtu aliyekufa lakini anatembea. Ndani yake hakuna uhai. So jamaa anasema mimi bakia kidogo hivi tu. Tukule na mwana, tuokote kuni ngapi? Ale ni ale. Ni ale ama ni nabu? Ale. Mimi na mtoto wangu fanye nini? Tufe. Yaani ndani tayari ameona kifo na amekea mtoto kifo. Alikufa ba kufa. Tuendelee, twende. Twende mstari nafikiri ni wa mwisho. Hebu enda basi ya mwisho. Kama alikufa ama hakukufa. Hebu tuone. Rudi nyuma kidogo. Rudi 20. Rudi 7, 19. 17, good. Ikawa baada ya hayo mwanamke wake, mwana wake yule mwanamke, bibi ya nyumba ile, akaugua ugonjwa wake. Ugonjwa ukazidi hata akawa hana pumzi tena. Ile maneno tu aliongea. Ile maneno aliongea. Unajua kwa vitu vya Biblia ukisoma utakuwa na discipline ya maneno. Discipline ya maneno. Tunaona kama tunafanya kitu hata ambaye vitu pesa mingi tuna watu. Sasa tunasema hii na siku zile siko kidogo, hiyo pesa tutatoa wapi? Nikwambia mimi nangoja usiku wa leo naweza kuwa milionea. Usiku wa leo, hai naweza amkia nikuwa milionea. Wanaweza siku. Naambia mke wangu naweza enda hivi nirudi na prando mpya, haina namba plate. Kwenda hivi tu kurudi. Mpya. Lazima ndani yako kuwe na uhai siku zote. Sema roho ya kifo toka ndani yangu. Sema roho ya kifo nimekukataa. Uhai ingia ndani yangu. Uzima ingia ndani yangu. Haleluya.
Yaani mama mpaka anua mtoto. Hiyo ndiye alimuua. Tunaokota kuni ngapi? Kama sikiza, kama Elijah hakuintervene. Elijah ama Elisha alikuwa nani? Elijah. Kama hakuintervene, hata mama angekufa. Maana tayari amekwisha jiumbia kifo ndani yake. Sio kama akisema huyu mzee ananisumbua siku moja nitaondoka. Utaondoka siku moja tu. Huyu mzee ananisumbua siku moja huyu mzee. Wala kigua anasema huko ndikianjero wambwe, si huko ndikianjero wambwe. Yaani kwa sasa nyolewa movie. Movie inaitwa na Kimasai. Movie na Kimasai. Baba Redo boy. Yaani unasikia mama anasema huku sitanyolewa. Yaani mtu aliyerogwa. Aliyerogwa. Kabisa. Ukitaka kujua ambalo unaenda, sikiza maneno yako hata ndani yako. Sikiza, jisikize. Ukitaka kujua kama utakuwa great person, sikiza maneno yako hata ukiwa peke yako.
Asifiwe. Hata ukiwa peke yako. So huyu anasema mimi, ikawa baada ya mwana wake yule mwanamke, bibi ya nyumba ile, akaugua ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena. Endelee. Akamwambia Elijah, nina nini na wewe? Sasa na mtumishi wa Mungu. Mtu wa Mungu, je, umenijia dhambi yangu ikumbukwe ukamuue mwanangu? Ameanza kulaumu kuhani. Kama si pasa alipitia kwangu nyumba ingefungwa. Na amekuletea ukajenge kwako. Amekuja kufukuza nyumba wenyewe, uende ukajenge boma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu ya chumbani mule alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake. Akamwomba Bwana, akanena, Bwana Mungu wangu, je, umetenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kufisha. Imagine huyu jamaa amekaa na huyu mama miaka 3.5. Na kile Mungu amejilipa huyu mama nacho ni kuua mtoto. Kama ungesema huyu jamaa hakuwa ametumwa na Mungu. Huyu jamaa ni Illuminati, wa Freemason. Kabla hajakuja kwangu, mtoto wangu alikuwa salama. Sasa Elijah naye anaenda kulalamikia. Mama amelalamikia nani? Elijah. Yeye anaenda kulalamikia Mungu. Verse 21. Akanyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana, akanena, Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akasikia sauti ya nani? Kwa hivyo si ya mama. Na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Sikiza maneno ya mwanamke. Elijah akamtoa mtoto akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Elijah akanena, tazama mwanao yuhai. Mwanamke akamwambia Elijah, sasa najua kuwa wewe ndiye mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Huyu mama hakuamini Elijah. Wamekula chakula miaka 3.5 na bado hajaamini nani? Ile utafiti nimefanya mimi ile miaka nimekaa kwa ministry kama Kaimenyi ama kama pastor. Unakutanga wale washirika wameombea Mungu akawatendea, wanapendanga church sana kuliko mtu aliyepokea muujiza hata mmoja wa kanisa. They love church a lot. Na ndio wale mchungaji akisema kitu wako radhi kwenda kibarua wakitekeleze. Unanielewa? Maana wameona matunda na matokeo. Hata nimeenda mishoni mingi mimi na tabiria mtu namwambia kitu. Kuna kijana mmoja ni Dennis, nimwambia kitu na akaenda Mombasa. Akamaliza shule akaenda Mombasa. So aliposikia anarudi tena kwa Pastor Dennis kule Meru. Jamaa alilipa gari kutoka Mombasa akaja 1 week kusikiza mkutano. Sasa nilipoona kwa 2000 nilisema siwezi kosa kwenda kusikiza mtumishi wa Mungu. Kuna maneno alisaidia naye mimi. So that's why unapaswa uhakikisha kwamba kuhani wangu, nabii wangu, kuna kitu ambacho amenena juu ya maisha yangu na nimekwisha kukiona juu ya maisha yangu. Anapenda zaidi tena sana. Hao ndio wale Mungu anabarikingi, anainua hata kiuchumi. Mwambie mchungaji, kaa hapa siku zote, gari utaendesha, mimi nitaweka mafuta milele. Umenipata? Umenielewa? Maana amekwisha na matokeo. Lakini naye kabla ifike hapo ni safari ya kwenda. Maana unajua kuna sometimes kuna mtu alikuwa anamwombea, acha niongee kama pastor tu. Anambia fulani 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 kitambo. Fulani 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 namuombea. Sasa nikamwambia huyo simbariki, huyo mpita barabara. Wewe mpita? Pita. Yaani anapitia kwa ministry tu akiendanga. So inaambia nimbariki nini ah? Maana baadaye ataumiza moyo wako. Tukiwa kule chini. So Mungu hata kugawa baraka anatuangalianga. Maana Mungu kuinua wewe ni ili kwamba uwe baraka kwa mtumishi wa Mungu. Umenielewa? Ili Mungu akuinue ni kuwa baraka kwa mtumishi, na si hata mtumishi wa Mungu, hata hiyo huduma kuwa baraka juu yake. Ni Mungu anakuinua kiwango kwamba sasa mimi peke yangu nitaleta viti 100. Mimi peke yangu. Nimesikia mtu mmoja akisema na maono ya kununua placenta. Unataka kununua kiwanja wapi? I'll give you. Nimesikia mtu mwingine Mkenya akasema alienda, aliitwa na mwanabiashara mmoja Kenya mkubwa sana, aende akaombee plot amenunua. Na alipoenda Wakiomba yeye ako na mafuta, anamwaga mafuta, anamwaga mafuta, anaomba, anaomba. Ule mtu akamwambia, akiomba tu, akamwambia mchungaji, nisikia sauti ikiniambia hivi, ulisema utajenga mji wa Mungu Nairobi. Wapi? Nairobi. Sauti imeniambia hii ploti, yani hii shamba nikupatie, ujenge mji wa Mungu. Akasema hiyo shamba it worth 19 million US dollar. 19 mahali iko. Sasa si ploti, shamba. So amemuita aende akaiombee. Alipofika akamwambia Mungu ameniambia. Na wakaenda kwa rali wakamalizia kila kitu. Alikuwa anasema saa hizi tunataka kujenga pole pole. Na atajenga. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema upinzani, nasema opposition, upinzani unakujanga kuthibitisha nafasi yako. Kuna watu utajua nafasi yao mpaka waanze kupinzana, waanze kupigwa, waanze kuonewa. Hapo ndio najuanga nafasi yao, hapo najuanga na hali ambapo amewekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana sikiza, kama si Potifa kurusha Yusufu katika korokoroni, angekutana na watu. Unajua anaambia watu kwamba kile unaomba Mungu anajua jinsi ya kutimiza. Lako ni kuomba peke yake. Njia ya kutimiza ni ya Mungu, si yako. Umenielewa? Umenipata? Lako ni upige magoti, ufunge, matokeo si wewe. So Yusufu ametupwa hapo korokoroni. Na akiwa naye, kumbe kuna naye watu wakuu kwa mfalme wa mimisimbievu wakatupwa korokoroni mahali Yusufu alipo. Na wakiwa hapo akaanza kuota ndoto. Nilikwambia siku nyingine ya kwamba Yusufu alikuwa na upako wa kuota ndoto. Unakumbuka nilikwambia hiyo kitu? Unakumbuka? Na mnajua maandiko yanasema ya kwamba vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Nikakwambia kwamba Yusufu alikuwa kijana. Kwa nini aote ndoto na asione maono? Akamwambia kwa sababu baba yake alimshonea koti ya rangi mingi. Hiyo koti ilileta impartation ya uzee. Akaanza kuota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unajua ukikaa na wazee utaanza kubehave kama wao. Ujeenda mboma ambaye ina mtoto mmoja tu hivi, kana kuongeanga akili, yani akili kama ya mtu mzima. Maana kana watu wazima. Unajua una vitu kama hizo? Wangapi waliona kitu? Mimi nimeona hata si moja na mbili. Yaani mtoto ile akili yako naye ni kama mtu mzima. Machua na ni kadogo. So alipopewa manto akaota ndoto. Baada ya kuota ameenda korokoroni, jamaa wakaja akawaambukiza pia upako wa kuota ndoto, wakaota ndoto na wao. Maana kile uko nacho ndio unapeanga watu. Dhahabu na fedha hatuna, kwa jina la Yesu Kristo amuka na uenende. Jamaa alipoota ndoto, kumbe ni Mungu atafuta njia ya kuweka kupeleka Yusufu katika nafasi yake. Pole pole tu. Baadaye ile ndoto moja akarudishwa katika utawala nyumba ya Farao. Yusufu akamwambia hivi, no ukienda unikumbuke. Ufanye nini? Ufanye nini? Unikumbuke. Lakini jamaa alipoenda miaka mbili, Mungu alisababisha asikumbuke Yusufu. Amen. Bwana asifiwe. Kitabu ya Mwanzo 40 verse 12. Juu ya muda tuanze 12. Mwanzo 40 verse 12. 40:12. Yusufu akamwambia tafsiri yake ndio hii. Matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako. Nawe utampa Farao kikombe mkono mwako kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaja kwa Farao na ukanitoe na kunitoa katika nyumba hii. Sababu hakika niliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda lolote hata wanitie gerezani. Sikia jamaa anasema, ukifika huko wewe utarudishiwa mamlaka. Ukifika usinisahau. Sometimes nilikuwa nauliza huyu jamaa mwokaji angesema ukubwa wa Yusufu, angempea kazi gani? Right? Angempea kazi ya kufyeka maua huko Ikulu, kuosha vyombo. Si alikuwa mwokaji? Kuosha floor huko, kuosha gari ya mfalme. Lakini Mungu alisababisha amsahau, maana nafasi yake ilikuwa kubwa kuliko watu wote. Umenipata? So kuna watu walifanyia mema usahau. Ni Mungu alifanya kusahau. Maana ile siku utakutana wao watashangaa. Kitu kingine wasio wasema ya kwamba ndio walikuinua, ndio walikubariki, ndio walifanya ukafika hapo, ili Mungu wako akaonekane. Bwana Yesu. And ukifika unikumbuke mimi ni Mwibrania na sikufanya lolote mbaya, walitia gerezani. Verse 16. Mkuu wa wakaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, sema siko nyungu tatu za mikate meupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu nilikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao. Kazi za mwokaji, ndege wa kavila katika ungo juu ya kichwa changu. Ungo ni kama kiteo, I think so. Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndio hii, nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ikawa siku tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akiinua kichwa cha mkuu wa mnyweshaji na cha mkuu wa wokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa mnyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkono mwake. Bali akamtundika mkuu wa mwokaji kama Yusufu alivyotafsiri. Lakini mkuu wa mnyweshaji hakukumbuka Yusufu, alimsahau. Hiyo ndio mwisho. Aweka kizungu ili kuonyesha kitu hapo. Yet the chief butler did not remember Joseph, but he forgot him. Forgot. Unajua katika kizungu ambaye anajua kizungu, jina forgot ni mtu ambaye akumbuki chochote. Hakuna kitu anakumbuka. Si forgetting. Kuforget unasema na namba ya fulani ngapi? 0726. Anafanya itangwa nani? Lakini forgot hata kwa akili yako does not exist. Haipatikani kabisa. Sasa ule jamaa hakukumbuka Yusufu. Verse 41. 41 verse 1. 41 verse 1. Chapter 41 verse 1. Kwa kizungu. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, tazama amesimama kando ya mto. Angalia. Yaani huyu jamaa ametafsiriwa ndoto, miaka mbili imeisha, hajakumbuka Yusufu. 2 years. Jamaa ako sawa, hajakumbuka Yusufu. Anakula vitu, anaenjoy. Unajua sengine zinakuwa roho. Sema Bwana Yesu, yote nilitenda mema, akanisahau, akafunikiwa na mashetani. Hiyo veil nimeiondoa, hiyo veil nimeiondoa, nitakumbukwa kwa mema yangu ile nilifanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Opposition come to confirm your position. Ya pili, opposition come to give you promotion. Upinzani na kuja kupatia promotion. Kuna watu pasipo upinzani hawezi pata promotion. Nisema siku nyingine ya kwamba hatungelijua kama Uhuru Kenyatta atakuwa rais mzuri kama si yeye.
Na kina Ruto walikuwa mtaani huku tu, ma minister, ma MP. Kwa mtaani tu. Ilipokuja tu ICC, jina yake very famous. Wakajulikana. Upinzani ukaja. Hata juzi wame impeach Gachagua. Mimi siongei siasa na kuelezea kama nakushuhudia India. Wame impeach Gachagua, jamani ameenda kasajili chama chake. Na akawa inakuja kuleta promotion, si kumaanisha kuleta promotion kwako. Sema asante Yesu kwa upinzani wa kuleta promotion kwa maisha yangu. Amen. Wewe unajua siku moja tulipo hii kanisa ilipouzwa bado kwa Nikora, tukahamia hapo kwa Ruse, kwa Okora, tukakaa hapo. Hiyo bado ni upinzani. Imeuzwa tukatoka. Ikauzwa ikatoka. Sio ndio nadhania kwamba hawa watu na wafuta na manga milele. Kumbe wanatupeleka katika mahali tutajenga kanisa permanent. Sasa lazima uangaliange vitu. Bwana Yesu asifiwe. Unafunza wakati ya shilingi 10,000 na Mungu ameandaa kupatia kazi ya shilingi 20,000. Unalia, watu wanatazama na nini? Nitaendaje? Kutakuwaje? Kumbe Bwana ameandaa mlango mkubwa juu ya maisha yako. Ameona hii kitu umeshikilia ni kidogo sana. Hii nafasi umeshikilia kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. So anakoroga, anachemsha mambo. Sasa nimeisha, kumbe si kuisha, ni unaanza safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Danieli 3 mstari wa 30. Danieli 3:30. 30. Kisha mfalme akauliza Shadraka, Meshaki na Abednego katika kisha mfalme akawakuza. Weka Kiswahili, Kizungu inaongea, weka Kizungu, Kiswahili inaongea vibaya sana hii. Then the king promoted Shadrach, Meshach and Abednego in the province of Babylon. Mfalme akamuinua Shadraka, lakini baada ya kupita katika tauni ya moto, walipoona moto iwaangamizi na iwalambi, hapo ndio alipata nafasi ya kuwekwa tawala wa mikoa ya Babiloni. Lakini kama moto ingewateketeza, ile promotion angepata. Hivyo kuna vitu maana anasema ya kwamba Yusufu akasema kwamba mlinikusudia mabaya, kitabu Mwanzo 50:20. Mlinikusudia mabaya, lakini Bwana akageuza ikawa mema. Ikawa promotion. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Wafilipi 2:8. Usiwahi kimbia opposition. Hata ukahamia Marekani utaikuta. Niambia juzi ya kwamba mashetani ya kweli hahitaji visa ili kufuata mahali uko. Hahitaji passport. Na nielewa? Hahitaji ya tiketi. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa inangojea sheria hausi nichukue passport naenda basi sio ya Asia. Hahitaji hiyo. Hata ukiwa wapi huko itafika. Maana ni connection tu. Nasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Inaongea habari ya Kristo. Hii ni upinzani. Tuendelee. Kwa hiyo tena Mungu alimuidhinisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, na vitu vya mbinguni na vya duniani, vya nchi, vya chini ya nchi. Sio Yesu ambaye alionekana naisha, kumbe alionekana hata na umbo ya mtu, maana alipigwa akawa hafai. Alipigwa akajua mtu ameisha, ana sura yote, hata ungependa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya hapo akakirimiwa jina promotion, jina lipitalo majina yote. Sema Bwana Yesu, ukaniinue, upinzani hautanimaliza. Ninaenda level ingine, ninaenda hatua ingine kwa jina Yesu Kristo. Amen. Ili kwa jina Yesu kila goti waliyempiga wakasema hafai, kama ni Bwana Mungu ajiokoe. Na vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi. Verse 11. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo Ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Sema amen. What is promotion? Promotion comes to confirm your position. Amen. Praise the Lord. Ya pili, upinzani na kujanga ili Mungu wako ajulikane. Mungu wako afanye nini? Ajulikane. Kuna watu hawajui kama uko na Mungu. Niliwaambia siku nyingine, usikie mtu akikuita mchawi, ujue kwamba anajaribu kukuroga ikashindikana. Wewe najua ni mchawi. Niroge nikuonyeshe. Alijaribu ikawa kifaya. Unaelewa? Ndio maana kuita mchawi. Wewe najua ni mchawi. Unajua nikwambia siku nyingine kwamba shetani anaenda akaambia Mungu ya kwamba si ni vile umezingira Ayubu na ulinzi na ukingo. Vile umemzingira. Alijuaje? Alienda kujaribu kukamata Ayubu, akakuta Ayubu amezingirwa. Sasa mtu akwambie ni vile tu umeweka kwako mbwa kali na ile fence ya umeme, wewe ungepotea. Alijuaje uko na hiyo? Na je, enda kwako? Alikuja akajaribu ikashindikana. So alipoenda kwa Ayubu, alikuta ukuta umewekwa. Kama akasema ndiye akaja kuinua mashtaka. Na ilipoondolewa ndiye alianza kuingia kwa Ayubu. Ikaondoa ingine akaingia mpaka afya. Ndio naambia watu, we are not empty, we are surrounded. Tumelindwa, sisema siko peke yangu. Nimelindwa. Sema nimelindwa. Sema nimelindwa. Hata niende wapi? Nimelindwa. Surrounded. Sasa ukaa na wasiwasi. Hey, ukipanda gari tanguka. Nani alikwambia uliumbwa ukufia barabarani? Who told you? Bwana Yesu asifiwe. Nani alikwambia unapaswa ukufie barabarani ama upigwe risasi na mtu? Hata anasema kwamba wazee wa imani akaita watoto wao wabariki, wakapumzika na baba zao. Hey, mimi sasa kutoka nyumbani. Hey, sijui nitafanya, sijui nitarogwa. Bwana Yesu asifiwe. Nani ana uwezo wa kukuroga? Nitafanywa. Hai. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Danieli 6:26. Nataka kumalizia tuingie main service. Danieli 6:6. Nataka kumalizia topic leo lakini naona iko mbali sana. Mbali sana. Mimi nimeweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai andumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Hii ni baada ya Danieli tundu la simba ametupwa, na mfalme asubuhi akaja akamtoa. Sasa anasema ya kwamba huyu Mungu wa Danieli amemlinda, amemtunza, hakuna mwingine ataabudiwa nchi ya Babiloni. Tumemuona anaokoa. Bwana asifiwe. Lazima watu wajue Mungu wako, wajue. Hata ukiwa hapo they are very comfortable. Najua mimi nikiwa na mtu hapa niko sawa. Huyu mama ni muombaji. Tukiwa na huyu, hii yeye ya mashetani haiwezi kupata nafasi. Huyu mzee anatembea na nguvu za Mungu. Akifika nienda kufanya crusade zingine pale Mbirika, crusade. Na natamani mwisho mwaka huu sisi tumalizie crusade Mbirika. Sio kama itawezekana, Mungu anajua. Natamani sana. Sasa mchungaji mmoja anasemanga, mchungaji ukija huku Mbirika, najua tuko sawa. Hakuna mashetani anaweza kupata ile. Anaambia watu mtalala vizuri leo. Huyu mchungaji akiingia hapa, najua mambo iko sawa. So lazima uwe mtu ambaye anafanya wengine wa feel very comfortable katikati yao. Ya huyu jamaa akiwa hapa tuko sawa. Maana sasa kama hapa ni kwa waziri wa defense ama interior. Hapa boma yake ndio hiyo unaona iko hapa. Wala Yesu utakuta amekaa hapa sasa na Yesu 6. Ngine kule nyuma. Akija kura hiyo siku papa tu inakuwa hapa. Yaani hiyo inakuwa peace. Inakuwa na amani. Umenielewa? Si kama ulienda hii ma estate ina ma estate ya wakubwa Nairobi. Inafunguanga, unakuta estate kutoka pale kwa Pasamandi mpaka huko juu ni estate kubwa. Gate yake inawekwa pale. Unajuanga hivyo? Gate inaanza wapi? Na ingine kule mwisho. Inakuwa na gate ngapi? Si milango ya kutoa mkiingia. Ukiingia hivyo unasema unaenda kwa nani? Na simu inapigwa. Ulikuwa unatarajia mgeni mama, ulikuwa unatarajia njeni aje mtu kwa habari tu njeni aje kwako? Sema haya hata simjui. Hata siku hizi una kamera mpaka unaweza onyesha hujui sura hapana. Ambia rundi. Ngesa Kulikuwa na ngoja gari fulani, kei fulani, na ukiingia hapo unaandikwa sasa umeingia, sasa unafanya nini? Kwa sababu ya level ya ulinzi. Kuna mtu ako hapo amefanya wakawa very comfortable. As long yako hapo. Sema Bwana niinue. Sema Yesu niinue. Sema Yesu niinue katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nasemanga hivi, hatukuokoka tuteseke. We are not saved to suffer. Hatukuokoka tuteseke. Tumeokoka tubarikiwe na Bwana atuinue. Mfalme Danieli, Mungu wa Danieli akajulikana. Mungu wa Danieli akatambulikana. Simama na miguu yako, akatambulikana. Anza kujiombea, mwambie Mungu wangu ukajulikane na vizazi vyangu, ukajulikane. Mwambie Bwana, wacha mataifa wakajue wewe.